La tatu kuna vitu vikaanza kupungua, kuna kasi fulani kwa Young Africans ikaanza kupungua, na kuna mpango mkakati pia vile vile wa Coastal Union pia ukaanza kuonekana. Coastal Union, mpango ambao ulianza kuonekana ni kwamba waliamua sasa kuweza kucheza kwa nidhamu na kurudisha zaidi timu nyuma na kubadilisha mfumo wa uchezaji kutoka kwenye 4-4-2 at least kuja kwenye mfumo wa 5-3-2, kwa maana kwamba nyuma kwa na mabeki wangapi? Mabeki watano. Lakini angalia Peter Shalulile, kuna goli alilifunga lingine kipindi cha pili. Kwa mujibu wa mwamuzi alisema ni offside. Of course mimi naungana naye ya kwamba ilikuwa ni clear offside. Why? Kwa sababu ule mpira wakati unapigwa tayari wachezaji almost takriban wangapi? Wachezaji almost takriban wawili no watatu wa Young Africans Sports Club walikuwa eneo la kuotea akiongozwa na Peter Shalulile. Ule mpira akaenda kucheza golikipa Chuma Ramadhani Mgeni, ukarejea kwake yeye. Kwa nani? Kwa Peter Shalulile ambaye tayari alikuwa katika eneo la offside position, ana score. Mwamuzi akasema moja kwa moja ni clear offside. Lakini pia vile vile kuna chance nyingine ambayo alipata Young Africans, Albert Kangwanda ndani ya boksi, si ndio? Golikipa Chuma Ramadhani Mgeni huyu hapa, mali iko na Albert Kangwanda, Shashaman yuko pembeni. Peter Shalulile alikuwa anajua kabisa kwamba mimi mechi nafanya nini? Nafunga, si ndio? Anamsubiria nanio, kwa maana Albert Kangwanda amsogezee afunge, lakini alichokifanya Albert Kangwanda aliupiga ule mpira, golikipa akaucheza. Na haikuishia hapo, pia vile vile kuna chance nyingi sana Albert Kangwanda ndani ya kipindi cha pili, kuna chance nyingine alipata ndani ya box, alipaswa tu kutulia akaupiga ule mpira ukaenda nje. Kina Max Nzengeli mpia wakapata nafasi, wanajaribu wanataka kufunga wenyewe. Wakati huo Shalulile anasubiria, anakaa kwenye space nzuri, bwana ikele mpira niweze kufunga. Kwa hiyo kuto kufunga kwa Peter Shalulile leo kumetokana na namna ambavyo unaangalia walio mbele ya Young Africans Sports Club, kwa maana wachezaji ambao walikuwa na yunda ile idara ya ushambuliaji kwenye engo ya kutengeneza zaidi nafasi, walikuwa hawamtengenezei zaidi nafasi Peter Shalulile ya kufanya nini? Alikuwa hamtengenezei nafasi Peter Shalulile ya kuweza kufunga. Lakini kama wangesema bwana Peter Shalulile, sisi bwana tunakutengenezea zaidi nafasi, maana Shalulile ndani ya kipindi cha kwanza alikuwa anafunga goli 2, kipindi cha pili alikuwa anafunga goli 3, maana mechi ya leo Shalulile peke yake alikuwa na uwezo wa kufunga goli 5. Lakini unatazama goli ambalo alikuwa amefunga Mohamed Hussein Tshabalala amenikumbusha wakati alivyokuwa Simba Sports mwaka 2024-25 kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club wanacheza dhidi ya Sports Club Constantine pale Algeria. Ya Simba anapoteza goli 2-1. Simba ndo alikuwa kwanza kupata goli kupitia kwa Mohamed Hussein. Aina ya goli ambalo lilifunga ndo kalifunga leo Mohamed Hussein. Tunasema ni kipimo. Aliunyanyua ule mpira, golikipa Chuma Ramadhani Mgeni anakwenda kuokota katika wavu. Kwa hiyo tunasema ni moja kati ya magoli bora sana ambayo yamefungwa katika siku ya leo. Goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, hata pia vile vile goli la Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini Coast pia walipata faida ya goli. Yule mwanetu bwana Gladi Lasa Kiala ambaye tunasema amefunga goli ambalo lilikuwa ni rebound la kujifunga kwa upande wa Young Africans ambaye ni Shadrack Isaka Boka. Ukiangalia kwenye ile faulo, mi pale siwezi kumlaumu Boka na wala siwezi kumlaumu golikipa Djigui Diarra. Bali nampongeza mpigaji Gladi Lasa Kiala. Kwa nini? Kwa sababu Diarra alifanya kazi yake, aliupanga ukuta vizuri. Mchezaji Gladi Lasa Kiala anakwenda kupiga ule mpira, ulienda kumgonga nani? Shadrack Isaka Boka, na tayari golikipa Djigui Diarra alikwisha fanya nini? Alikwisha sogea, alihama kabisa. Maana yake alikuwa anafuata mwelekeo wa mpira. Maana yake ulivyomgonga tu Shadrack Boka ukapoteza kabisa direction yake, ngoma ikaenda kujaa katika wavu. Kwa hiyo inamfanya moja kwa moja Djigui Diarra kukosa clean sheet katika michezo miwili. Mechi iliyopita Young Africans wakati wanacheza na Namungo, Djigui Diarra alikosa clean sheet. Hali kadhalika pia vile vile pia mechi ya leo pia Djigui Diarra amekosa clean sheet. Lakini pia vile vile katika mechi ya leo, mimi nilisema mechi ya leo kwamba nilisema naiona mechi ya leo Coast atafungwa sio chini ya goli 5. Nilisema kusema kweli, maneno yangu na wala siyabadilishi. Nilisema Coast atafungwa sio chini ya goli 5. Na kweli Coast alikuwa anafungwa sio chini ya goli 5. Na kipindi cha kwanza alikuwa anapatikana goli 5.
Kipindi cha pili kupatikana goli 5. Yaani leo Coastal Union alikuwa anadhalilishwa.